Pamoja na mchango mkubwa wa wanawake katika familia na taifa kwa ujumla, wanawake wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kama nilivyosema, mila, desturi zenye madhara, elimu duni na ukosefu wa stadi za ujasiriamali na mitaji kwa ajili ya kuweza kujiwezesha sasa kufanya harakati zao za kwenda kwenye kisiasa, uongozi na vitu kama hivyo. Changamoto ya mila na desturi zenye madhara ni mojawapo ya vikwazo katika kufikia usawa wa kijinsia ambazo zinawabagua na kuwanyima haki wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Hivyo basi, mila hizi na desturi hizi zimekuwa zikiwazuia wanawake kumiliki ardhi, pamoja na ukweli kuwa wanawake ndio washiriki wakubwa katika kilimo. Sio ardhi tu, na mambo mengine mengi. Anazuiwa kwenye elimu, anazuiwa kushiriki pamoja na wanawake wenzake kwenye ajenda za maendeleo. Nataka kwenda kwenye jukwaa la kina mama, anazuiwa. Lakini anazuiwa mambo mengi ambayo yatamfanya mwanamke huyu aendelee. Huu wote ni unyanyasaji wa aina mbalimbali unaomzuia. Kwenye swala la ardhi, yeye ndio analima na kuzalisha chakula asilimia 60 na ni nguvu kazi asilimia 80, lakini anazuiwa kumiliki ardhi. Hii siyo sawa. Na kwa kutambua hilo, serikali ilifanya marekebisho katika sheria namba 5 ya vijiji ya mwaka 1999, ambapo sasa hatua hii imeongeza umiliki wa ardhi kwa wanawake kutoka asilimia 9 hadi 25. Lakini sasa imeongeza umiliki wa ardhi kutoka asilimia 9 hadi 25, bado ni dogo. Tutafika lini asilimia 50? Tutafika lini asilimia 100? Maana kuna wanawake vijijini kule bado hata hawaelewi kama kuna hii sheria. Ina maana sisi tulioko hapa baada ya semina hii tutafanya nini sasa kuwafikia wale walioko kule mjini? Hapa sio issue, kidogo tumejitahidi. Vijijini kule waliko wale kina mama, ili ardhi hii ambayo bado ni kubwa sana kwenye nchi hii waweze kumiliki. Maana lazima tubuni mbinu za kuweza kupaza sauti ifike kule. Leo tukio likitokea kule ndani kabisa kijijini, linapigwa picha, linasafirishwa Tanzania nzima, lakini sauti ya kusafirisha ujumbe kwamba sasa kuna sheria ya ardhi, tunaomba wanawake wamiliki, ni nadra sana kupata. Lakini tukio hivi la ajabu ajabu hivi, story story hivi, linasafiri haraka sana. Hebu tujaribu sasa kubadilisha fikra na kuchukua spirit ile ile ya kusafirisha vitu vingine hivi vinavyopendwa sana, tusafirishe na hizi sauti ili hawa kina mama wasikie kwamba sheria hii inayowawezesha kumiliki ardhi ipo na asilimia wanaomiliki bado ni ndogo. Yaani alama yetu sisi itakuwa kwenda vijijini na kujua wangapi wamewezeshwa. Huu ndio mtihani hapo ulipo, na ndio maana tunajipanga. Na uchumi huu utachangia kuleta mabadiliko ya haraka kwenye familia na taifa. Ndugu zangu, mengi yameongelewa hapa. Niseme kidogo kuhusu serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, namna gani imeendelea kuwainua wanawake. Serikali hii imeendelea kuwatambua wanawake, kutambua umuhimu wao na kuwapa fursa katika uongozi na maamuzi na kuongeza ushiriki wao katika nyanja mbalimbali za uwakilishi, uongozi na ngazi mbalimbali za maamuzi. Yamesemwa mengi hapa na Uongozi Institute, sitarudia data. Tunajivunia kuwa na rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini hivi sasa pia tumeendelea kuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini naibu spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, katibu mkuu kiongozi ambaye tunaye hapa na ameongea, lakini tunao maspika wengine wameshastaafu, mnaye hapa hapa, Mama Makinda oye! Wote hawa ni viongozi waliofanya vizuri, na kila mmoja kwa jinsi alivyofanya aliweza kumpa moyo mwanamke fulani fulani, akasema na mimi nitaweza. Wameendelea kusogea na hatimaye tunao takwimu nzuri sana hapa imetajwa, sitaki kuiharibu. Tulipo sasa tunatakiwa twende mbele zaidi kupitia semina kama hizi, tupambane na hiyo miaka 130 tuirudishe nyuma. Changamoto zimesemwa hapa. Sasa ni uchache wa wanawake wenye uwezo wa kugombania nafasi, lakini tunatakiwa tukawawezeshe. Wanatamani, uwezo hamna, wa kifedha, wa kielimu, ujasiri. Mwingine kafungwa na minyororo hiyo hapo ya mfumo dume, mila na desturi mbalimbali ambazo hazieleweki. Lakini huenda tukawa na sera na sheria zetu ambazo hazijakaa vizuri vizuri hivi. Lazima twende tukazifanyie assessment, Lakini masuala haya ya kuwafungua kiuchumi ndio tumesema tuna mipango hii ya uwezeshaji wanawake inakuja. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katutuma, tuna 10% zinatolewa kwenye halmashauri zetu, lakini anapata nani? Je, wa kijijini anapata? Tuna madirisha ya posta yanatoa mikopo, lakini je, wanapata wote? Lakini tuna mabenki mbalimbali yanatoa mikopo, nani anasikia? Lazima twende tukawaamshe vijijini kule waweze kuamka. Hiyo ndio changamoto zetu. Lakini pamoja na hizi, mkakati wa He for She tumeusema na wenyewe lazima uende tukauamshe ukachangie. Na hapa niseme wako baadhi ya wanawake kwenye uongozi tunao, wameingia kwenye uongozi, wamefanikiwa kuzikwepa mila mbaya na desturi mbaya, kukwepa changamoto za kiuchumi, kukwepa mambo mbalimbali ya mfumo dume, wakapenya. Je, wanaweza kuwawakilisha wengine vizuri kwa 100%? Ni asilimia ngapi wanaweza wakasimama, wakaongea, wakajenga hoja, wakaconvince? Huu nao ni mtihani ambao nilikuwa naongea hapa na taasisi ya uongozi pamoja na UN Women kwamba sasa twende tukafanye, mtusaidie pamoja na ndugu zetu wa Finland, mtusaidie tufanye assessment ya sera zetu zote, tuone zimebebaje ajenda ya mwelekeo wa usawa wa kijinsia, ni katika uzito gani. Tukafanye assessment ya sheria zote, mtusaidie, maana inahitaji vichwa hapa, vyuo mbalimbali vikae vitusaidie. Lakini tukafanye assessment hata ya bajeti tunavyoziweka, je, zimekaaje zile assessment report, tukawawezeshe sasa wanawake ambao tayari wako kwenye uongozi, ili sasa tunapokwenda kwenye mijadala ya bajeti, mijadala ya kibunge, waweze kuamka na kuchangia vizuri, kwa sababu ule uwezo wanao. Tunapata shida sana ukiangalia volume ya maswali yanayoulizwa, saa nyingine si kwa sababu hawataki kuuliza, lakini bado ile dhana nzima ya kujengewa uwezo wa mwelekeo wa semina za maendeleo ya wanawake na jinsia, wengine wamepenya kwenye uongozi, lakini bado baadhi yao hawajaweza vizuri. Kwa hiyo tunaleta hili kwenu, kama mlivyowezesha semina hii, mtafute namna ya kuwawezesha wabunge wetu, kuwawezesha wale wanawake walioko kwenye uongozi, madiwani, wapate semina wawive, ili mipango inapopita pale basi waweze kutoa mchango ulio mzuri kwa serikali, na uendelevu huu ukaendelee hivyo kwa vizazi vingine vya uongozi kadri wanavyoendelea kupatikana.
Ndani tu ya Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameamua kwanza kuwa na wizara ambayo ni mahususi ambayo itashughulikia masuala hayo yanayohusiana na gender. Lakini hilo limekuja hata kwa upande wa Zanzibar na lenyewe kuna wizara maalum imeundwa. Yote hii ni katika kuona sasa tunatengeneza watu wetu wawe ni watu ambao wanaweza kujali masuala ya kijinsia pamoja na usawa na kuwaimarisha wanawake waweze kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi na utoaji wa maamuzi. Sasa tunapongeza juhudi ambazo zimeshafanywa so far. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshafanya teuzi nyingi tu za wanawake katika maeneo mbalimbali, lakini hilo pia tunaliona kwa upande wa Zanzibar na lenyewe limetokea. Na niliwaambia kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar Chief Secretary wa kike ameteuliwa ambaye ni mimi, na bado kuna nafasi nyingine, kwa mfano Director of Public Prosecution, wanaita ni mkurugenzi wa mashtaka wa Zanzibar, naye ni mwanamke na hata naibu wake pia ni mwanamke. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi ambazo zimefanywa za teuzi kwa upande wa Zanzibar na huku Tanzania bara, ambazo zinaonyesha ni jinsi gani wanawake wanaanza kupewa nafasi hizi. Na wakati mwingine walikuwa hawapewi kwa sababu tu ya kiimani, wanahisi kwamba pengine kwa sababu sisi hatupigi kelele sana, yani hatuko aggressive, labda tunatumia mbinu tofauti, labda ni dhaifu. Sasa sio dhaifu, na nikatoa mfano wa sasa hivi kwenye nafasi za uongozi kuna zile mbinu ambazo sisi tunazo tunazipata kwa ajili ya kulea watoto wetu, zinaonekana ni mbinu nzuri sana za kiongozi. Nikawapa mfano wa mwanamke analea mtoto tangu hajui kuongea, mtoto analia akiumwa, analia akiwa na kiu, analia akiwa na njaa, analia tu akitaka abebwe, analia yani akiwa na kila kitu. Sasa anapolia ile, tumejifunza kujua hapa ni usingizi, hapa ana kiu, hapa ana njaa. Ile ni emotional intelligence ambayo inaambiwa ni sifa katika viongozi walio bora. Na nyingine nyingi kama kutatua migogoro. Watoto kila siku wanapigana nao na ndani na majirani huko, na sisi kazi yetu kutatua migogoro. Sasa kiongozi ni mzuri, anaye pia anatakiwa awe na sifa kwa kuweza kutatua migogoro. Kwa vile vitu ambavyo tunavitumia katika kulea familia actually ni sehemu ya strength zetu, ni nguvu zetu badala ya udhaifu wetu. Kwa hiyo tuzitumie vizuri, wapewe elimu kwa ajili ya kuifanya iwe bora na tupate hizi fursa sawa. Wala sio kwamba tunataka tuwashinde.
Sisi tunachotaka ni kunyanyua na kwenda kwenye usawa, kwa sababu kwa muda mwingi kutokana na mfumo uliokuwepo, mfumo dume, uliona wanawake kwamba wewe ukae tu huko na mwanamume ndo afanye hivi vingine, lakini kwa dunia sasa kwa kweli hiyo inabidi ibadilike. Kwa hiyo tunachotaka ni kunyanyua tufike 50-50, maisha yaendelee. Kwa hiyo kwa ufupi, semina hii ambayo inaendelea leo kwa kweli ni muhimu sana katika kuwekana sawa, kwa sababu hii vita pia nilisema kwamba kama tutaita vita ya kupigania usawa haiwezi ikapigana na wanawake peke yao. Lazima kuwe na wanaume ambao wataelewa na wenyewe watakuwa bega kwa bega na wanawake katika kupeleka hili jambo liwe sawa. Sio kwamba tunashindana, tunataka tu ule usawa. Na wao si maadui wenzetu, yani wanaume sio maadui, wao ni wenza wetu, ni partner wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tulifanye hili kwa pamoja. Sisi tunawafurahia siku zote. Mimi nafurahi nikisema mume wangu yule, mtoto wangu yule, na wao wafurahia kusema mke wangu yule, mtoto wangu yule, dada yangu, tunapokuwa na hizi nafasi. Sio vita wala sio ku overtake, ni kuleta tu masuala ya usawa, kwa sababu tunaamini ikiwa hivyo jamii yetu itaweza kuwa nzuri zaidi.
Utafiti duniani unaonyesha kwamba hali sio nzuri sana, japokuwa kuna nchi ambazo zimefanya vizuri. Baadhi ya nchi zimefanya vizuri, Tanzania nayo inafanya vizuri, sio vibaya sana, lakini bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba taifa linajaribu kuwapatia nafasi wanawake zaidi katika nafasi za kufanya maamuzi. Utafiti tuliofanya mwaka 2018 umeonyesha kwamba angalau Tanzania tunakaribia asilimia 30 kwenda 35 ya nafasi ambazo wanawake wanazipata katika kufanya maamuzi. Unapoangalia katika ngazi mbalimbali, ukianzia chini kwenye nafasi za chini kabisa za kwenye sekta ya umma, unakuta kwamba wanawake wanakuwa wengi zaidi, wanafika mpaka asilimia 47. Unavyozidi kwenda juu ngazi za kwenye za management, ukienda juu mpaka ngazi za viongozi wakuu wa taasisi na maamuzi mengine, hizi nafasi zinapungua mpaka asilimia 23. Kwa hiyo hii ni kitu cha kufanyiwa kazi. Lakini duniani ukiangalia data zinaonyesha kwamba kama dunia itaendelea hivi leo hii, mpaka sasa hivi viongozi wakubwa wa kitaifa duniani ni kama asilimia 22 dunia nzima. Lakini ukienda zaidi inaonyesha kwamba itachukua miaka 130 kufikia ile level ya 50 kwa 50 kama mambo hayatabadilika. Na hiyo ni kazi kubwa sana inatakiwa ifanyike. Sababu ziko nyingi. Sababu mojawapo ni kwamba kumekuwa na zile hulka za Watanzania wenyewe, za sio Watanzania, wananchi watu duniani kuangalia wanawake kama watu wasiokuwa na uwezo wa kuongoza. Lakini mifano imekuwa mingi duniani, sehemu zote ambazo wanawake wameongoza wamefanya vizuri sana. Na ukizingatia hilo, ni muhimu sana kwamba watu wazidi kujengewa uwezo, wanawake wajengewe uwezo kwa namna nyingi, hasa katika maeneo ya uongozi, lakini vile vile fursa mbalimbali za kiuchumi, za umiliki wa ardhi, za umiliki wa biashara, na ikiwezekana hata kuwekwa masharti nafuu katika umiliki na uendeshaji wa biashara mbalimbali, zinaweza kusaidia zaidi kuongeza nafasi za wanawake katika kuendesha uchumi na katika kushikilia nafasi za maamuzi.